Lazima tumpe kura zote Namabengo.
Tatizo la baba.
Mnanielewa? Tunaelewana? Kwa nini hayo majengo aliyotuletea tumehangaika nayo siku nyingi, hatukupata fursa ya kuyaweka sawa. Pale nilipokaa kuna miteremko, ndio maana yale majengo ya mwanzo yalikuwa na changamoto. Kuyarekebisha tulihitaji mtaji mkubwa. Mama akasema fedha hizi, si ndio? Tutapoteza kura yote, tutapoteza kura yote. Diwani, mbunge, tutapoteza? Tutapoteza, tutamtupa huyu. Hayo mnayosema ni siasa au yanatoka moyoni? Yanatoka moyoni kabisa. Kwa hiyo tunasema mbunge mitano tena, sawa? Diwani mitano tena, sawa? Rais mitano tena, sawa? Kweli? Basi kazi tunayotakiwa kuifanya ya kwanza, tuhakikishe hata mwenyekiti wa kijiji mitano tena. Kwani wana tofauti? Si walikuwa wanafanya kazi pamoja? Si ndio? Mwenyekiti wa vitongoji mitano tena, si ndio? Mbona mnaanza kukuta? Sawa. Pale tunapotaka kurekebisha, turekebishe kwa heshima. Pale tunapotaka kurekebisha, turekebishe kwa heshima, tusigombane. Kile ulichokiongelea ndugu yangu hapa Namabengo kuna matawi matano katika kijiji kimoja. Vile vile Butwango kuna matawi matano katika kijiji kimoja. Na kwa kweli ninavyosikia sikia, kila tawi lina watu wake na sio mmoja, chungu mzima. Ndugu zangu, wazee wangu, naomba mfanye kazi vizuri, mtu muwasaidie hawa watu kuchuja. Tatizo la hapa Namabengo, kuna mwenyekiti wa kijiji gani amemaliza miaka 5? Kuna mwenyekiti wa kijiji aliyemaliza miaka 5 hapa? Na wengine hata mwaka mmoja wafikishi. Hilo ni tatizo kubwa. Hilo ni tatizo kubwa. Hebu wazee wangu mkae pamoja, mliweke sawa hilo. Wazee wangu mkae pamoja, mliweke hilo sawa, mpite matawi yote, muwaelimishe, wakubaliane, wamchague mmoja ambaye atadumu miaka 5 kwa mara ya kwanza. Kwani haiwezekani? Ndugu zangu, haiwezekani? Mbona vijiji vingine Butwango wanadumu miaka mingapi? Si ndio? Miaka 5 kamaliza, miaka 5 tena.
Kwa nini hapa hata miaka 5 hawamalizi? Mdwema nako kuna tatizo. Tatizo ni hapa Namabengo. Sahihisha ni sasa. Tukishasahihisha tusubiri miaka mingapi? 5 Namabengo. Haya mambo ya kila mkutano wa hadhara wa kijiji ni kutimua. Hebu tuachane na hiyo. Na hilo tutaweza tu kama sasa hivi tutamchagua mtu ambaye wote tunakubaliana naye. Hakuna mtu ambaye hana udhaifu. Sasa mtu akionyesha udhaifu kidogo tu timua. Kila baada ya mwaka tunaishi na makaimu tu.
Na shanga.
Lakini ninawaombeni sana, kijiji cha Namabengo, igeni mfano wa Twango, igeni mfano wa Mdwema, hata na Mbalama wako vizuri, ingawa kuna wakati mwingine wanataka kuiga watu wa Namabengo. Lakini Namabengo chochiti muno. Vinginevyo tusaidiane wote, tujiandikishe kwenye daftari la wakazi na hatimaye tujisajili kwenye daftari la kudumu.